Nilijua mko kumbe mmejaa tele. Karibuni sana, karibuni sana hapa mjengoni. Karibuni sana mjengoni na watakia heri ya mwaka wa 2022, na kupitia kwenu basi salamu hizo za heri ya mwaka mpya wa Tanzania wote. Mwaka huu tunamuomba sana Mwenyezi Mungu uwe ni mwaka wenye heri, wenye fanaka, na kwa kuwa mvua zilikuwa zimesimama zikatutia wasiwasi mkubwa, lakini tunashukuru sasa kidogo hali ya mawingu imeanza kufunguka. Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu mvua inyeshe, iwe ni mvua yenye neema na mafanikio kwa sisi wote wa Tanzania. Mimi mwenzenu, wakati mwaka huu unaishiria hii wiki ya mwisho kabisa, nilipata homa, nimeugua sana. Naona hata sauti bado kidogo haijakaa sawa, ni kwa sababu nilikuwa kitandani, lakini namshukuru Mungu kwamba na nafuu kubwa sasa. Lakini wakati huo niko kitandani naumwa, yakajitokeza mambo mbalimbali, lakini sikuwa katika nafasi ya kuweza kusema chochote kwa sababu hali ilikuwa ngumu kwa kweli, ilikuwa tete sana. Tarehe 26 mwezi wa 12 juzi, nilikuwa nimealikwa na wanadodoma fulani wanaojiita Mikalile ya Wanyausi. Sijui tafsiri yake vizuri Kiswahili, lakini ni kama maisha ya wenyeji, maisha ya wenyeji, maisha namna wanavyoishi watu, wanavyoishi pamoja. Kwa Kigogo rahisi ni Mikalile. Moja ya dhumuni kubwa la kikundi hicho ni kufika mahali, mojawapo madhumuni kama manne, sina muda wa kuelezea, lakini mojawapo ni tushikamane tu, siku moja tujenge museum, makumbusho ya utamaduni wa watu wa katikati ya nchi hapa, kuhusu mila zao, desturi zao, vyakula vyao. Na siku hiyo walipika vyakula vile vya asili vya kizamani ambavyo sisi wazee ndio tunavifahamu, watoto wetu hawavijui kabisa. Ni vyakula vizuri sana vyenye afya, na ndio maana magonjwa ya pressure, sukari, nini yalikuwa miongoni mwa jamii yetu hayapo kabisa. Mojawapo ni aina ya shughuli walizokuwa wakizifanya na aina ya vyakula walivyokuwa wakila. Kwa hiyo liko wazo la kwamba tutafute mahali tujenge makumbusho ya namna hiyo, na nitumie fursa hii kuwakumbusha Watanzania, eneo hili la makumbusho haliwezi kuwa covered na makumbusho ya taifa peke yake. Lazima ziwepo makumbusho nyingi, na hata bunge tunapaswa tutengeneze makumbusho ya bunge yanayotengeneza na kuweka historia ya bunge lilivyokuwa na kadhalika, ili vijana wanaotutembelea hapa pamoja na mambo mengine wanapoondoka wajifunze kuona nafasi ya bunge tulikokuwa, tulipo na ikiwezekana tunapoendelea. Na actually kila taasisi inapaswa kufanya hivyo. Kila taasisi inapaswa kuwa na makumbusho yake ili kuelezea. Wenzetu Ulaya na Marekani wapi, kila unapokwenda unakuta makumbusho za namna hiyo. Ziko mpaka makumbusho za historia ya watu fulani fulani, za viongozi wao na kadhalika. Kwa hiyo katika kukutana nao tulizungumza baadhi ya mambo, na katika mazungumzo yale Baadaye ikatengenezwa klipu na baadhi ya watu wakakatakata mambo, wakawasilisha ujumbe nusu. Ujumbe nusu ule umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu, ambao mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Kwa niliona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa. Na mwenye nia zaidi ya hapo, ninyi waandishi ni wafuatiliaji wazuri wa mambo, mnaweza mkafuatilia, walikuwepo Manyunyu TV, mkapata mkanda mzima wa mwanzo hadi mwisho. Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali, we need government, na tunaiunga mkono. Na katika mazungumzo yetu niliwataka wenzangu, pamoja na mambo mengine, kujiimarisha kiuchumi, pamoja na mambo mengine, tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huo ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu, kwamba kwa kufanya hivyo tunaisaidia serikali yetu katika kujitegemea zaidi, na sisi kama nchi kujitegemea zaidi. Na nikaeleza kwa nini sisi wabunge tulipitisha jambo hili la tozo. Na nikamalizia kwa kusema endapo wenzetu mnatuona kama wabunge tulifanya jambo baya kupitisha jambo hili, basi mtatuhukumu huko mbele. Wabunge, sikumaanisha taasisi nyingine yoyote wala nini. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo tulifanya jambo hili kwa nia njema, na mtu uliyefanya kwa nia njema lakini wenzako wasikuelewe, basi wanaweza kachukua panga la kufanya vinginevyo. Miaka ya 80 kuliwahi kutokea, ninyi wote mlikuwa wengine hamjazaliwa, kuliwahi kutokea bunge la wakati huo lilipitishaga sheria ya kukusanya ushuru kwa kila kichwa cha mfugo, ng'ombe hasa. Ilipitishwa sheria ya namna hiyo ya kukusanya ushuru kwa ng'ombe. Wafugaji walikasirika sana. Ule mwaka uliofuata wa uchaguzi, wabunge karibu wote wa maeneo ya wafugaji hawakurudi bungeni kwa sababu wafugaji walikasirika sana kutokana na uamuzi huo. Miaka kama 7, 8, 10 iliyopita palikuwa na ubishi hapa bungeni kuhusu kitu kinaitwa Apex. Apex ilikuwa inahusu wakulima wa tumbaku. Walikuwa na umoja na ushirika, lakini walikuwa na chombo kinaitwa Apex. Chombo kile tukakifuta bungeni baada ya pendekezo la Wizara ya Kilimo kuja. Kufuatia maamuzi hayo, wabunge wengi wa kutoka maeneo ya tumbaku hawakurudi bungeni, wakiwemo akina Vita Kawawa, akina Saidi Nkumba. Waliopona walikuwa wawili tu, Kakoso na Kigwangalla. Wengine wote walifagiliwa. Hivyo vitu huwa vipo, kwamba mnaweza mkapitisha jambo labda tuseme linahusu wakulima wa pamba. Wakulima wa pamba wakikasirika, maanake wanawafagia wabunge wao wa kutoka maeneo ya pamba. Kwa usiyekuwa na macho ya kutazama unaweza usielewe kwamba kumbe maamuzi fulani fulani bungeni huwa yana athari moja au nyingine. Uzuri wa nchi yetu, wanaondolewa wa CCM au wabunge, Na wanaoletwa wa CCM au wabunge. Kwa hiyo CCM kama chama kinaendelea, lakini panakuwa na badiliko la viongozi wa hapa na pale, na baada ya muda baadhi ya wale wale walioondolewa hurudi tena, wao wanarudi. Akina Vita Kawawa si amerudi? Na wengine ni hivyo hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hatukuwa na mazungumzo yoyote mabaya ya kuhusu chochote, na kwa kuwa sasa katika mazungumzo haya ambayo yalienda tofauti kutokana na klipu hiyo, na nikiri siku hizi mitandao ina nguvu, ina nguvu sana, inaweza ikatengeneza ajenda, inaweza ikapeleka ajenda ambako wala haikuwa, na mjadala ukawa ni wa moto sana. Kufuatia hilo likajitokeza jambo la kama vile spika anapinga mkopo wa serikali wa trilioni 1.3. Hilo binafsi limeniuma sana kwa sababu kadhaa, lakini nitoe mfano tu wa jimboni kwangu kwa sababu na mimi ni mbunge na nimefuatilia utekelezaji wa hizi fedha kwa kiwango cha karibu sana. Sisi tulipewa vyumba 112 vya madarasa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Nimevifuatilia na vijua vyote 112 as I speak now. Nimefika kila kimoja kilipojengwa. Nimehimiza sana ujenzi wa vyumba hivyo. Madarasa yaliyojengwa ni classic, ni mazuri, hatujawahi kujenga madarasa mazuri kama hayo. Madarasa yetu tumeezeka mabati yale ya kijani, yale ya kiwango kabisa kabisa, tofauti na mahali pengine unaweza kukuta wameezeka mabati haya meupe meupe, tunatania tunaita wameezeka masufuria meupe. Sisi ni kijani na ni bati lile la uhakika, kenchi ya uhakika. Tumepiga tiles madarasa yetu yote yote, tumeweka aluminium madirisha yote, tumepiga rangi vizuri. Sasa hivi tunahangaika na masuala ya madawati kwa sababu viwanda vya kuchonga masuala kama ya madawati si vingi, na tulicheleweshwa kidogo na aluminium kwa sababu vijijini hatuna mafundi wa masuala ya aluminium. Ilibidi oda zote za mkoa mzima waletewe mafundi wachache hapa Dodoma, na wale ndio wametuchelewesha kidogo. Kwa hiyo mtoto ataingia kwenye darasa zuri kabisa lenye tiles, lenye mbao mbili mbele na nyuma, linapendeza kama chumba hiki kilivyo, na ni mtoto wa kijijini. Na haya yasingeliwezekana kama rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan asingekwenda mbali mpaka kufika mahali pa kukopa fedha hizi kutoka kwenye taasisi hizo, tukazipata na tukazitumia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tumejenga vyumba kwa ujumla wake na fedha zingine za serikali pia vinavyofikia kama 150. Sasa vyumba 150 ni wastani wa bilioni ngapi kwa milioni 20 kila chumba? Ni karibu bilioni 3, si ndio? Makusanyo yetu ya halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwa mwaka, makusanyo ya ndani ni kama bilioni 3. Kwa mara ya kwanza tumepata fedha nyingi kiasi hicho kwa kiwango cha makusanyo yetu ya ndani. Hii ni historia haijawahi kutokea, na fedha zote hizi zimeenda kwa wananchi kule. Nitakuwa ni mtu wa kubeba dhambi kubwa sana kama katika mafanikio makubwa kiasi hicho badala yake tutamvunja moyo rais wetu, hata yeye atakuwa amevunjika moyo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaobadilisha hizi klipu na kutengeneza maneno, tusiwavunje moyo viongozi wetu. Kazi iliyofanyika ni nzuri sana, Na bahati nzuri wabunge wanarudi muda sio mrefu, mtawasikia wenyewe wakielezea kila mbunge kwa jimbo lake kazi hii nzuri iliyofanyika, kwa sababu bahati nzuri bunge hili linalokuja linaloanza tarehe 1 Februari ni bunge ambalo litapokea na kutoa tathmini ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka huu wa fedha unaoishia. Kwa hiyo wala mimi nisiseme sana, mtamsikia kila mbunge akiwa shuhuda wa jambo zuri jema lililofanyika, halijawahi kufanyika katika nchi yetu. Matumizi ya fedha hizi yamekuwa ni mazuri na bunge tuliidhinisha, na sisi ni sehemu ya jambo hili mwanzo mwisho, na mtatusikia mwishoni pale. Pamoja na hizo bilioni 3, sisi Kongwa tuna fedha tena za serikali tumeongezewa bilioni 1 ya kujenga shule ya wasichana, na shule hiyo hivi sasa majengo yako kwenye lenta, mabweni na kadhalika, 1 billion more. Pamoja na hizo, wiki iliyopita shule mbili za sekondari pamoja na nyingine nyingi nchini ambazo zilikuwa zinapelekwa kwenye shule, kwenye kata ambazo hazikuwa na shule, tumepata kila moja katika shule mbili milioni 470. Baadaye tutapata za kujaziliza 130 kwa sababu lengo ni milioni 600 kwa kila shule. Kwa hiyo milioni 470 mara mbili ni milioni 940. Over and above tena, haijawahi kutokea fedha nyingi zikaelekezwa kwenye maendeleo ya watu kama katika kipindi hiki cha Mama Samia. Sisemi kama mpambe, sisemi kama mnafiki, naeleza ukweli na ninyi ni waandishi, fuatilieni hata kwenye halmashauri nyingine. Tumepata fedha nyingi mpaka sisi wenyewe tunafika mahali tunashangaa, mbona haijawahi kutokea kitu kama hiki? Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, tumtie moyo, tuwe naye, na hata katika utekelezaji wa bajeti haijawahi kutekelezeka budget smoothly kama ambavyo imetekelezeka mwaka huu. Mtaona katika taarifa zetu. Huko nyuma, ndugu zangu, ilikuwa mnatengeneza budget, lakini mkija mwisho wa mwaka mnakuta zilitakiwa ziende huku, zimezolewa, zimepelekwa kule. Wizara fulani ilitakiwa ipate pesa, imepata 18% ya walichotakiwa wapate. Hawa ilikuwa hivi. Sio safari hii, kila kitu kimekwenda kilivyopangwa. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini tena, wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi.
na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote kwamba nchi nzima inafurahia kwa jinsi ya mkopo huu ulivyokwenda na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana kwa nchi yetu. Niwaambieni kwamba tarehe 29 mwezi huu sisi bunge tunaandaa kitu ambacho huwa wanakiitaga National Prayer Breakfast hapa Dodoma, na nyinyi tutawaalika. Tutakuwa na mwaliko na ualikaji mkubwa, ambapo ni kitu huwa kinaendelea katika nchi mbalimbali, lakini bunge la Tanzania hatujawahi kufanya. Tutafanya kwa mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametukubalia kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, ambapo tutaalika watu wengi na tutafanya maombi ya pamoja kuliombea taifa letu, tuzidi kuwa na umoja na ushirikiano. Kwa kumalizia, ni wataarifu wa bunge wote kupitia kwenu kwamba sasa wakati wa kurudi Dodoma na kufanya kazi umewadia, umekaribia. Wamalizie malizie shughuli walizonazo huko. Tunawahitaji kamati ya masuala ya ukimwi tarehe 9 Jumapili inayokuja wafike Dodoma kuanza kazi, na wabunge wengine wote kupitia kamati zao wanatakiwa Dodoma hapa kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu, tayari kwa kamati za bunge kuanza shughuli zake, ambayo itapelekea tarehe 1 mwezi ujao bunge lenyewe kuanza kazi zake. Na kama nilivyosema, shukrani yetu kama bunge, kama wabunge, tutaisikia sisi wenyewe kupitia bunge na wabunge, kwa sababu hao ndio wawakilishi wa wananchi, ndio watakaokuja kutoa shukrani za uhakika kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali. Na kwa mwendo huu tuko vizuri, tunaenda vizuri sana, tuko mikono salama kabisa ya mama yetu, na hakuna mgogoro, hakuna mgongano mahali. Utaona migongano iliyoko ni ya kwenye mitandao tu, haiko. Nyinyi mnajua hiyo, hebu tuambieni kama kuna shida mahali. Nchi imetulia kabisa, nchi iko vizuri, nchi iko vizuri kabisa. Hivi vitu ni vitu vya kutengenezwa tu, vina dunia ya sasa ndio hiyo. Watu wanaweza kutengeneza vitu vikamshughulisha kila mtu, lakini kumbe ni ufundi wa kutengeneza maneno ya hapa na pale. Niwatakieni kila la heri kama tulivyoanza. Mwaka huu ni mrefu, tuende salama. Na kwa mara nyingine tena, kwa wale wote walioguswa visivyo, nawaomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa.